Baraza lote limekubaliana kwamba lazima tulipe madeni na limeidhinisha milioni 507 tulipe madeni na milioni 400 ziende kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Geita ameenda kule vijijini kusema halmashauri ni wezi, mwenyekiti wanalipa madeni hewa na madeni yale yameshapitishwa mahakamani, nao ni mhimili mwingine umethibitisha. Kama anayo mamlaka ya halmashauri kutolipa madeni katika mhimili ule wa mahakama tumeshashindwa, basi tuletewe barua inayozuia tusilipe. Na sisi tutapeleka kule mahakamani kwamba tulizuiwa na mtu huyu kwa sababu ya utaratibu huu, kwa sababu madeni hayo ni ya halmashauri na halmashauri yenyewe ndio imesema madeni yalipwe. Sasa kama kuna utaratibu mwingine wa katiba, basi uonyeshe.
Wabunge wetu hawahudhurii vikao vyetu. Kwenye kamati ya fedha sijui kwa sababu sio mjumbe, lakini kwenye mabaraza wao wanakuja kwa matukio maalum kama wana hoja ya kushawishi madiwani kukataa jambo ambalo wao wanalitaka kwa manufaa yao. Hivi tuseme kweli, kama sisi tunakaa baraza na tunakubaliana na kupitisha, mtu mmoja anasimama anasema mimi ni mbunge, ninazuia baraza na pesa zisilipwe wakati tunadaiwa, watu wanapelekwa mahakamani, mkurugenzi kila wakati anapelekwa na anakwenda na wadhamini wawili, anadhalilisha wengine. Bora kule nilikuwa nasikia mnapigiwa simu mpaka usiku wa manane, mmesaini mikataba, kesi iko mahakamani, maamuzi yametolewa, watu wamekaza hukumu, bado unasema hiyo fedha isilipwe, ipelekwe wapi?
Tunao mchakato ambao unaendelea kwenye halmashauri ya Geita DC. Kwa hatua tuliyofikia, tumejaribu kila jinsi ya kushauri. Mimi ni mbunge, najaribu kuwashauri wenzangu kwamba pale ambapo tunaona hatujajiridhisha, serikali inatutaka tufanye uhakiki. Tunayo madeni ambayo tunaenda kuyalipa milioni 500. Mimi nakubaliana nayo kwamba madeni haya yatakiwa kulipwa, lakini kwa document nilizo nazo mimi tunatakiwa kuyahakiki yale madeni. Na ndio ushauri wangu kwenye kamati ya fedha na baraza kwamba kabla hatujalipa ya madeni lazima tuyahakiki. Kwa nimejaribu kushauri, naona hatuelewani ndani ya baraza. Wako wanaokubali, wako wanaokataa, lakini wanaogopa pengine kupoteza posho zao kwa mwenyekiti. Na mimi kama mbunge nitachukua hatua. Nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, nitamfuata waziri. Nimeandika barua kuvijulisha vyombo vya umma vinavyotuzunguka, ofisi ya usalama, ofisi ya TAKUKURU, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waombe baadhi ya nyaraka ili waweze kushughulika na hizo nyaraka, kwa sababu mimi ninazo tayari na ninaamini hatutakubali kulipa, na ninawaahidi mbele ya waandishi kwamba kama deni hili litahakikiwa, hii ndo aibu itakayokuja kuwakuta hawa wanaokubali tulipe. Kwa sababu mimi naamini kutoka milioni hizo 500, 300 na kitu, hatuwezi kulipa zaidi ya milioni 100. Yaani kwa hesabu yangu niliyoipiga. Lakini hatua nyingine mimi naenda kuomba special audit ambayo ita audit kuanzia 2008, 2009 yanakotokea haya madeni, na nina hakika itakuja. Angalau ije kae tu hata wiki moja, kitaeleweka mbivu na mbichi. Kwa hiyo mimi naamini muamuzi wa yote sasa tulikofika ni special audit. Serikali na mipango, endapo unakuwa na madeni kuna budget, na kipindi hiki ndio kizuri. Kwa nini tuwe watu wa kuibuka kama tunacheza ngoma? Haiwezekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.